Na mtazamaji, karibu katika kipindi cha dakika 45, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumatatu saa 3 kamili usiku. Tunakutana katika kipindi cha dakika 45, lakini pia unaweza ukatusikiliza kupitia Radio One Stereo, huko nako tunasikika vizuri kabisa. Nitoe shukrani zangu za pekee sana kwa wote ambao wanafuatilia kipindi cha dakika 45, wakazi wa kanda ya Ziwa, Shinyanga, Tabora, Mwanza, Mara, Kagera kule watu wananiambia kwamba wanafuatilia vizuri kipindi cha dakika 45, lakini pia mikoa mbalimbali pia kuna wapenzi wanaofuatilia kipindi cha dakika 45. Mimi naitwa Sam Mahela na katika kipindi hiki tunazungumza na viongozi mbalimbali. Kama kuna jambo ambalo tunadhani tuwahite waje walitolea ufafanuzi kwa faida ya Watanzania, basi tunawaita. Leo tumepata nafasi ya kutembelewa na mkuu wa kikosi cha usalama barabarani, naibu kamishna wa polisi Mohamed Mpinga, ambaye kila Mtanzania ambaye anafuatilia vyombo vya habari, ambaye anafuatilia mambo mengi, basi naibu kamishna Mohamed Mpinga basi utakuwa unamfahamu. Mheshimiwa, karibu.
Asante sana, nashukuru sana.
Maana leo umekuja na vazi lako nikashtuka. Haya mavazi yanashtua.
Kwa nini bwana? Hapana. Hapana, ni shwari kabisa.
Habari za kazi?
Kazi salama kabisa. Kwa kweli tunaendelea kuchapa kazi vizuri tu.
Mnaendelea vizuri? Mnachapa kazi vizuri?
Vizuri sana.
Pengine mheshimiwa, tumekuita kwa sababu kuna mambo mengi Watanzania wanauliza na sisi kama wanahabari tumeona kwamba tukuite pengine uyatolee ufafanuzi. Tuanze pengine, nini tathmini yako katika wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani? Tumeona mlikuwa kule Geita, sasa hivi mmerejea jijini Dar es Salaam, lakini tunataka tujue sasa tathmini yako kama mkuu wa kikosi cha usalama barabarani, nini ambacho unaweza ukazungumza? Karibu.
Kwanza niseme maadhimisho ya kitaifa kule mkoani Geita yamekwenda vizuri. Mwitikio wa wananchi wa Geita ulikuwa mkubwa. Wametembelea mabanda mbalimbali pale kwenye viwanja vya CCM Kalangalala vizuri kabisa, wameuliza maswali, wamejifunza mambo mengi. Kulikuwa kuna mabanda mengi pale, licha ya banda la jeshi la polisi, lakini kulikuwa kuna mabanda mengine ya wadau mbalimbali ambao wamejifunza mambo mengi. Lakini vile vile tumepata nafasi ya kutoa mafunzo kwa idadi kubwa ya bodaboda, watoto shule za msingi tulikuwa naenda kule kutoa elimu. Lakini kingine ambacho hatujawahi kufanya mikoa mingine yote ni mafunzo ambayo tumetoa kwa wapanda baiskeli. Unajua ile kanda ile baiskeli ni nyingi sana.
Baskeli kule kwetu kuna baskeli sana.
Kwa hiyo tumetoa mafunzo kwa wapanda baiskeli. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa kweli Geita itabadilika. Lakini kingine ambacho kimejitokeza, kulikuwa kuna gari inaitwa Zahanati Mwendo. Ni gari ambalo linatembea na zahanati na lilikuwa linafanya zoezi la kupima afya za tulilenga madereva, lakini wananchi mbalimbali walikuwa wanakuja pale. Takriban kwa kweli wananchi walijitokeza kwa sababu tulikuwa tumetegemea labda tutapata watu chini ya 1000. Wamekuja watu karibu 1500 kucheki afya zao tu. Kwa hiyo hii ni mwitikio mzuri sana kwa wanageita. Kwa hiyo niseme kwa kweli tumefanikiwa vizuri sana na tushukuru kwamba ITV walirusha live kabisa. Kwa hiyo wananchi walikuwa wanajiona kila kitu ambacho kinatokea katika viwanja vile.
Kwa nini mwaka huu umejikita pia kwa wapanda baskeli? Kwa sababu kwa miaka mingine, ingawa kule kwetu kanda ya Ziwa wapanda baskeli ndugu zangu wako wengi kule, lakini kwa nini mmeamua pia kuwagusa? Mmeona ni kwamba na wao wanatakiwa kuelimishwa au ni wanasababisha pia ajali? Karibu.
Watumiaji wa barabara wote lazima tuwape elimu. Na ukizungumzia kanda ya Ziwa kwa kweli utaona baskeli ni nyingi sana, matumizi yake ni makubwa. Sasa tumeona kwamba kuna haja kubwa ya wapanda baiskeli nao kupata elimu ya usalama barabarani. Kwa hiyo ndio maana tukalenga na wao kuwapa elimu ya usalama barabarani.
Mara nyingi mnakuwa na maadhimisho ya wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani, inafanyika kila mwaka, natumai kwamba mnafanya hivyo, lakini bado tunaona kwamba kuna matukio mbalimbali ya ajali yanatokea. Tatizo bado lipo wapi? Pengine tusaidie katika hilo. Karibu.
Kwanza tatizo kubwa liko hasa kwenye swala la elimu, na sisi moja mkakati wetu mkubwa ni swala la utoaji wa elimu. Ndio tunajikita sana katika utoaji wa elimu. Lakini lipo tatizo la jamii yenyewe kutokuwa na utamaduni wa usalama barabarani. Lakini hata jamii yenyewe swala la kufuata sheria na kanuni za usalama barabarani ni wagumu kidogo, mpaka wamuone askari na nini. Kwa hiyo tunaona kwamba swala la elimu kwa kweli ni jambo la msingi sana. Ni kweli kwamba tunafanya maadhimisho kila mwaka na tunachagua mkoa mmoja ambao tunafanya maadhimisho yale kitaifa. Lakini baada ya hapo utaona sasa kuanzia sasa mikoa mbalimbali itafuata kufanya maadhimisho. Kwa hiyo tunaona ili swala la usalama barabarani au maadhimisho yasiyo kwa wiki moja tu. Hapana, yawe endelevu karibu mwaka mzima. Kwa sababu kama unakumbuka nyuma tulikuwa tukifanya, saa hizi tumeshabaki mabegi yetu na nini tumeacha. Lakini hapana, saa hizi tunaendelea mikoa mbalimbali. Kwa hiyo tunaamini hii elimu na mwamko mzima utasaidia katika kujenga ile jamii ambayo itakuwa na tamaduni wa usalama barabarani, kitu ambacho kwa kweli tunakosa kwa Watanzania wengi. Lakini swala la pili Ni swala la usimamizi wa sheria ambao sisi tunalifanya, tunaona nao linatupeleka mbele katika udhibiti wa ajali za barabarani.
Pengine mwamko wa watu unaonaje katika kujitokeza katika maadhimisho ya wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani? Kule Geita natumai kwamba watu walifuatilia kupitia Super Brand Afrika Mashariki ya ITV, watu waliona, lakini katika mikoa mingine watu wanajitokeza, mwamko inakuwaje hasa pale mnapotakiwa kutoa elimu?
Mwamko kwa kweli naona unakuwa mkubwa, na haya matangazo ambayo tumekuwa tukitoa kwenye radio, kwenye TV, mwamko ni mkubwa sana. Mfano tu kama nilivyosema hapo Geita, kama nimesema kwamba wamefanikiwa. Yaani ukiangalia wananchi walijitokeza siku ya ufunguzi walikuwa wengi sana. Uwanja ule ulijaa kabisa. Na kulikuwa kuna maandamano, tembea kwa miguu, panda baiskeli, daladala, boda boda, magari makubwa walikuweko pale. Lakini hata siku ya kufunga tukafikiri labda kwa sababu watakuwa wamechoka, watakuwa kidogo, lakini bado kulikuwa kuna watu wengi walikuwa na shauku kubwa sana. Na hata kwenye mabanda watu walikuwa wanakuja wengi kutaka kujua, kujifunza mambo mbalimbali ambayo tulikuwa tunatoa. Sambamba na hili hata mikoani naamini na ndio inavyotokea ni kwamba vile vile watajitokeza watu wengi sana katika maadhimisho haya ambayo tunafanya kitaifa, lakini na mikoa mingine inafuata vile vile katika kufanya maonyesho haya.
Pengine Naibu Kamishna Mpinga, ingawa umetueleza kuhusiana na mafanikio ya wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani, lakini swala la rushwa bado linatajwa katika kikosi chako kwamba linaleta dosari. Watu wanalalamika, ingawa najua kuna watu wengine ambao wanavunja sheria tu za usalama barabarani tu kama wanavyotaka, lakini rushwa bado inatajwa. Pengine tuambie tu kama kiongozi ambaye anasimamia hili, kuna watu ambao walishawahi kufukuzwa kazi au kupelekwa katika vyombo vya sheria kuhusiana na swala la rushwa, kwa sababu hili linaonekana bado kuna tatizo. Karibu.
Kwanza niseme hii ni changamoto kubwa, na sio katika jeshi la polisi peke yake, lakini jamii kwa ujumla. Kwa kweli jamii kwa ujumla imekosa maadili. Na katika Baraza la Taifa la Usalama Barabarani tumetengeneza mkakati, na mkakati huu tunaulenga kwenda katika kipindi cha miezi 6. Na moja ya jambo ambalo tumeangalia ni swala la rushwa. Tumeliweka bayana kabisa namna gani tutaweza kushughulikia, kuweza kukamata wale ambao watakuwa wanapokea, lakini tunasema sio wale wanaopokea tu, tunasema hata wale wanaotoa, kwa sababu wote wawili wanakuwa na makosa ya kushiriki katika kosa hili. Kwa hiyo niseme tu kwamba tumejipanga vizuri, na pamoja na kutoa elimu kwa askari, kushirikisha na idara zingine, lakini sisi wenyewe kwa kweli katika swala hilo tunakuwa wakali sana, na kama unavyosema kwamba huko nyuma wameshachukuliwa hatua askari wengi sana ambao wamejihusisha na swala hili la rushwa. Tunapopata ushahidi bayana, kwa kweli hatusiti kuchukua hatua kali.
Mara nyingi sisi wanahabari tunatembea, we mara nyingi najua wanakufahamu, kuna wanahabari tunatembea, kuna wakati unakuta mazingira ambayo traffic yupo barabarani, unaona kabisa kwamba haya ni mazingira ya rushwa, na mara nyingi wengine gari likisimama pale anachukua au anaweka kwenye kofia. Kuna mwingine tu juzi hapa kofia ikaanguka na pesa pia ikaanguka. Sasa watu najiuliza, kwa nini hawafati maadili ya kazi yao?
Niseme hili huwa tunalisema sana, askari wetu kufuata maadili ya kazi wanapohudumia wananchi. Na jambo la pili ni kuwa na customer care, tunahudumia wateja wetu, kwa hiyo kuwa na lugha nzuri na approach nzuri kwa wale ambao tunahudumia. Tumekuwa tukilisema sana. Lakini niseme tatizo nilisema awali kwamba lipo tatizo la mmomonyoko wa maadili katika jamii, na hawa askari ambao wako katika kikosi cha usalama barabarani au jeshi la polisi kwa ujumla ni watoto wetu, ni vijana wetu ambao wametoka katika jamii hiyo kuja jeshi la polisi, wakaenda chuo cha polisi CP wakapata mafunzo, lakini wale sasa huwezi kuwabadili kitabia kwa kipindi cha miezi 6. Sasa hiyo ina maana gani? Sisi wazazi tuone namna gani tunachukua jukumu letu la kulea hichi kizazi kinachokuwa kuwa katika maadili mema ya kutokiuka maadili ya kazi. Lakini niseme tumekuwa tukitoa mafunzo, tukifanya mabaraza na askari wetu usalama barabarani, lakini vile vile tuna vitengo vya maadili kuanzia ngazi ya taifa kwenye mikoa, ambapo kama tukipata taarifa kuna askari fulani anakiuka maadili, basi umuita kumjadili na kumuonya au kuchukua hatua kali. Lakini wale ambao tunawabaini kama nilivyosema, tunawabaini bayana, basi wale kwa kweli hatusiti kuchukua hatua mara moja. Na nyinyi mmeona hatua gani ambazo tunakuwa tunachukua kali kabisa kwa wale ambao wanakiuka maadili. Na mimi nitoe onyo kali kweli kwa askari wangu kwamba saa hizi kwa kweli hatutakuwa na huruma na msamaha na askari yoyote ambaye atajihusisha na ukiukaji wa maadili. Na umeona hata juzi kuna kwenye mitandao ametoa askari moja ambaye amekiuka maadili na tayari ameshachukuliwa hatua kali pamoja na kufukuzwa kazi. Lakini tunaomba wananchi watupe ushirikiano. Kwa mfano umesema wewe unaona askari wanafanya 1 2 3, na wewe ni mwandishi wa habari, una namba zetu, wananchi wanaona.
Watupe taarifa. Na mimi kwa mfano nimeshatoa matangazo mengi sana kwenye radio, kwenye TV, jinsi gani askari anaweza anaingia kwenye basi, awasalimie, atoe taarifa mle mle kwenye basi, lakini sio kushuka chini, anaye pembeni, kuna watupe taarifa. Na tumetoa namba.
Kuna maaskari ambao tunajua kabisa huyu ni traffic na kuna askari wengine ambao tunajua huyu ni askari wa jeshi la polisi. Lakini kuna wengine sasa, tuachane na traffic.
Ya.
Kuna wengine sasa unajua kabisa huyu ni sio traffic. Wengine wanatumia bodaboda, wengine wanatumia, unakuta kabisa wako kwenye patrol, wanaenda sehemu, wanakaa pale, wanavizia sasa. Yaani ndio yeye anakuwa sasa kama ndio traffic kabisa, anadanganya leta, na wengine wanatumia lugha mbaya, wengine wanapiga na wengine makofi, wengine wanatishia watu. Sasa mimi mpaka najiuliza kwamba kwa nini, kwani wale matraffic ambao wamepewa kabisa kitengo kwamba wao unasimamiwa, kwa nini hawafanyi hivi? Lakini kuna watu wengine wanatafuta namna ya kujipatia pesa kwa njia hivi, jioni saa 1 unakuta wamekaa sehemu fulani wanavizia watu. Pengine Mheshimiwa Mpinga tusaidie katika hili. Utaratibu ukoje? Nani jamii mtambue?
Labda niseme kwanza, askari yoyote wa jeshi la polisi Tanzania ana mamlaka ya kukamata kosa lolote ambalo analiona liko mbele yake. Awe traffic, awe GD, awe field force, awe CID na kadhalika. Anapoliona kosa liko mbele yake, lazima achukulie hatua. Lakini namna gani anachukua hatua, swala la kukiuka maadili hilo ndio tunalisema tunalipiga vita. Na mara nyingi sisi jeshi la polisi tumekuwa tukipewa taarifa na wananchi kwa mahali fulani kuna 1 2 3. Kwa hiyo tunachukua hatua kurekebisha. Kwa hiyo wananchi wasinyamazie wanapoona chochoroni mahali fulani kuna vitendo ambavyo wanaona wanatilia mashaka sio vya kawaida. Na bahati nzuri mimi nashukuru sana wananchi sasa hivi wamekuwa wepesi kutupa taarifa. Kila wanapoona kitu ambacho sio cha kawaida wanatupigia simu na tunaweza kufanya marekebisho au kuchukua hatua kali. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kwa ujumla wake jeshi la polisi halitumi watu kufanya kazi kinyume cha maadili. Hiyo ni yeye mwenyewe kama askari, kama yeye mwenyewe binafsi anafanya kazi hiyo au anafanya kwa malengo yake binafsi, lakini sio jeshi ambalo limemtuma kufanya mambo yale.
Tuzungumzie swala la vitochi. Nadhani ndio lugha sahihi, watu wamezoea wanaita vitochi.
Tochi sawa.
Swala la vitochi pia ni swala ni zoezi ambalo ni zuri, watu wanalipongeza, linasababisha ukishajua kabisa tochi ipo barabara fulani utapunguza mwendo tu. Lakini askari wako nao sasa, hasa ambao wako mikoani, sasa ndo wametumia ndo njia ya kujipatia, kujinufaisha. Wengine wanakaa kwenye kona, najibana kwenye kona, mwingine anapanda juu ya mti. Mimi nilikuwa wakati naenda kufanya kipindi maalum cha siku 100 ya Dr. John Pombe Magufuli, kule barabara kutoka Geita naelekea Chato, mwingine juu ya mti amepanda. Sasa najiuliza, hii kitochi ni kumshtukiza dereva au kitochi inatakiwa askari awe sehemu gani na afanye kazi yake vipi? Kwa sababu mwingine tu anasema tochi hii hapa. Sasa ni namna fulani ambayo inasumbua pia madereva. Pengine Kamanda Mpinga tusaidie katika hili. Karibu.
Labda kwanza niseme tu kwamba historia ya tochi tulipoanza, askari wetu walikuwa wanavaa uniform na kuweza ku capture zile speed au kukamata wale ambao wanakwenda mwendo kinyume cha sheria. Lakini imekwenda kidogo, baadaye wale madereva wakawa wanapeana ishara. Hata sasa hivi wanapeana ishara palipo na askari kwamba wako wawili, wako kwenye daraja na kadhalika na kadhalika. Sasa ikapelekea kwamba kuna baadhi ya maeneo wanakimbia sana. Kwa hiyo tukawa tunashindwa kudhibiti mwendo kasi, kwa sababu anajua askari yuko pale, wa pili yuko pale, wa tatu yuko pale. Akifika mahali, hata abiria wenyewe wakati mwingine mlikuwa mnaona kwamba mkifika mahali mnashangaa dereva anakwenda spidi ya 40 taratibu sana, lakini mtaona baadaye, mtamuona askari pale ana uniform, ana tochi, mnampita, mkipita hapo anaongeza mwendo. Sasa tukawa tumetoa maelekezo sasa kwamba tubadilishe mbinu, kwa sababu lengo letu sisi ni kudhibiti mwendo kasi. Nikawaambia askari sasa wavae kiraia, kwa maana atavaa nguo yoyote, unaweza kukuta akavaa kanzu, akavaa baibui, akawa anaendesha baskeli, akakaa pembeni kwa ajili ya kumulika tu. Kwa hiyo sasa matokeo yake tulikamata watu wengi sana, mabasi mengi na magari binafsi ambayo yalikuwa yanakwenda mwendo kasi. Na uzuri wa hizi tochi ni kwamba zina uwezo wa kumulika namba ya gari, zina uwezo kuonyesha gari yenyewe, na kama kuna mwanga mzuri hata sura ya dereva, yani hata wewe Samuela unaweza kuonekana na tai yako hivyo hivyo kwenye picha ile ambayo imetoka pale. Kwa hiyo hii sasa imetusaidia sana kudhibiti mwendo kasi, kwa sababu hawajui ni sehemu gani askari anakuwepo, angalia zile spidi. Kwa hiyo imetusaidia sana, lakini swala la kusema kwamba anakaa kwenye mti, sijui labda alikuwa anataka kulenga kwa mbali, lakini cha msingi ni kwamba aweze kudhibiti mwendo kasi, kwa sababu hizo kamera zina uwezo wa kucapture speed mpaka mita 1000 na kilomita 1. Sasa labda alikaa pembeni kiasi ambacho aweze kuona mbali, aweze kukamata magari ambayo yanakuja.
Ndio maana anapanda juu ya mti.
Lakini sijui kama hiyo ni kweli, sina uhakika sana.
Ni kweli mimi nimeshuhudia, nilikuwa nampiga picha yangu Abdul Malik Jabir, nimeshuhudia mpaka nikasema sasa tena wengine wakaniona, Samaela vipi tena bwana umekuja kutumulika huku. Na kuna wakati mlianza system fulani kwamba unaweza ukatuma kikosi kazi kwenda mkoa fulani kuwachunguza tu maaskari. Maaskari walikuwa wanaogopa sana. Kwa hivyo hawajui nani anayewachunguza kwa sababu wao wanafanya kazi, lakini anakuwepo mtu pale anaangalia wanavyofanya kazi. Kwa hivyo walikuwa wanakuwa na mashaka. Wengine wanasema hao ndio wewe umetumwa. Nikamwambia mimi na mambo yangu. Kwa hivyo pengine ile pia ilikuwa inasaidia askari kufanya kazi kwa uadilifu. Lakini baadaye nikaona pia hii naibu kamishna Mpinga kwamba mmestop. Mlikuwa mnatembea kama mikoa mikoa. Sikujua kwa nini mlistop au mliona kwamba kuna watu wenu wengi tu wanakumbwa na hii kashfa.
Hapana. Hapana, ni kwamba hata sasa hivi tunafanya, ndio maana sasa hivi panda basi lolote utaona jinsi inavyokwenda kwa tahadhari njia yote. Ingawa kuna baadhi ya maeneo watakuwa nakimbia, labda sehemu ambao wanajua kabisa hapa ni askari ni vigumu kukaa. Kwa mfano maeneo labda tuseme ya Iovi kule kwenye kona kule ni mbali hata kuweka askari kwenda na usafiri, hatari labda wanyama au mbuga za wanyama, kitu kama hicho. Kwa hiyo kwa kweli tunajitahidi sana.
Mtazamaji, kama ndio unajiunga pamoja nasi, unatazama kipindi cha dakika 45, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumatatu saa 3 kamili usiku. Tunakutana, tunazungumza, tunaleta viongozi mbalimbali, unaweza ukawasikiliza, ukawatazama kila wanachozungumza. Lakini pia kama nyumbani pengine TV inaleta shida kidogo, unaweza pia ukatusikiliza kupitia Radio One Stereo, na ndugu zangu wengi kutoka mikoa mbalimbali huko anatuambia hata kama nasafiri usiku, lakini ikishafika saa 3 baada tu ya taarifa ya habari ya ITV, basi naweka Radio 1, basi nasikiliza kipindi cha dakika 45. Asante sana kwa sababu wewe ni mtu wangu wa karibu sana kwa kufuatilia kipindi cha dakika 45. Leo tunazungumza na naibu kamishna wa polisi Mohamed Mpinga ambaye ni mkuu wa kikosi cha usalama barabarani. Sasa pengine naibu kamishna, sasa turudi katika swala la ajali. Ajali imetokea sana. Ajali imetokea sana na Watanzania wengi wamepoteza maisha. Pengine katika mwaka 2015 jumla ya matukio ya ajali ilikuwa ni 8337, huku mwaka huu 2016 kuanzia mwezi Januari mpaka Agosti ajali zilizotokea ni 6971. Kwa nini kwa mwaka huu, ingawa tujamaliza ndio tuko, hii ilikuwa ni kwa ajili ya Januari mpaka Agosti, lakini bado kuna ya Septemba, kuna Oktoba, Novemba until December. Kwa nini inaonekana pia kwamba idadi ya ajali inaonekana kuongezeka zaidi na pengine inaweza ikavuka hii idadi ya mwaka jana? Tatizo bado ni wapi? Kamanda Mpinga, karibu.
Niseme tu kwanza tumejaribu kupiga hatua sana katika kupunguza hizi ajali, kwa sababu miaka ya nyuma, kwa mfano ukichukulia mwaka 2010 kulikuwa kuna ajali karibu 24,500. Mwaka 2011 zikapungua kidogo zikawa 23 na plus kidogo. 2012 13 hivi kukawa kuna ajali karibu 23,000. Alafu 2014 tukawa na ajali karibu 14,000 na kitu. Na mwaka 2015 kama ulivyosoma zikawashuka mpaka 8,000 na kitu. Kwa hiyo niseme kwamba ni juhudi kubwa ambayo tumechukua kwa kipindi toka 2010 zimepungua.
8,000 na yeah.
Kuchukua kwa mfano 2010 mpaka leo, sasa mpaka mwaka jana tuseme ni ajali 8,000. Kwa hiyo toka 24 mpaka 8,000 ni hatua kubwa. Lakini tunapoelekea mwaka huu sasa hivi ni zaidi hiyo miezi minane, 6,000 8,000 za mwaka jana, ni kweli kwamba tunakaribia, tunaweza tukavuka. Lakini kwa mkakati ambao tumeweka ni kwamba tujitahidi kupunguza ajali kwa kipindi cha miezi 6 mpaka Januari mwakani kwa 10%. Na tunavyoona tunavyokwenda, tunakwenda vizuri pamoja na taarifa hizo za mwezi wa 8, lakini tunaamini katika kipindi cha miezi 4 iliyobaki tunaweza bado tukafanya vizuri kuweza kupunguza ajali.
Mkafanya vizuri.
Lakini tunachoangalia hasa ni sio idadi ya ajali. Watu wengi sana wanaangalia idadi ya ajali, lakini sisi tunapenda kuangalia upande wa madhara ya ajali za barabarani, kwa mfano vifo na majeruhi. Ndio kwa sababu ukizungumzia ajali, ajali hata kugusana, kupigana pasi tunahesabu ni ajali, Megongana kioo kimepasuka ni ajali.
Ni ajali.
Lakini madhara ya ajali ndio kitu muhimu ambacho tunaangalia. Tujitahidi kupunguza idadi wanaokufa na kujeruhiwa kwa kiasi kikubwa, kwa maana tumepanga, hata ukiangalia takwimu za kidunia, Zinazungumzia kupunguza kwa 50% itapofika 2020. Kwa maana vile vile tunaangalia vile visababishi vikubwa vitano ambapo Shirika la Afya Duniani limesema nchi wanachama wajaribu kuangalia katika kupunguza ajali ambao zinapelekea madhara makubwa. Wanazungumzia swala la mwendo kasi, yani kujitahidi sana kudhibiti mwendo kasi. Lakini swala la pili ni swala la ulevi. Namna gani tujitahidi kudhibiti ulevi kwa hali yoyote. Tatu ni ufungaji wa mikanda, ni jambo la msingi kwa sababu linasaidia katika madhara ambayo yanatokea kutokana na ajali. La nne ni swala la uvaaji wa kofia ngumu. Utaona hapa Dar es Salaam sasa hivi tumetilia mkazo sana swala la uvaaji wa kofia ngumu wao pamoja na abiria wao, na hii tunapelekea kupunguza madhara ambayo yanatokana na ajali ikitokea. Lakini tano, tunaangalia swala la watoto, namna gani tunawahifadhi katika magari, kwa maana child restraint. Ulaya kule wana viti maalum ambao akimuingiza anamfunga, kwa sababu ule mkanda wa nyuma huwezi kumfunga, utamkaba hata uso na kadhalika. Kwa hiyo kuna viti maalum, lakini tunaangalia namna gani ya watoto wanaweza kuwa salama katika vyombo vya moto. Kwa hiyo niseme ni kweli mbaki miezi 4 na tunakaribia ile piki ya 8,000 mwaka jana, lakini lengo letu ni kujitahidi kupunguza kadri inavyowezekana, lakini hasa hasa kupunguza haya madhara ya ajali yenyewe.
Mnasema kwamba watu wasiende mwendo kasi, lakini viongozi wa ngazi ya juu sana msafara wao unaenda sana mwendo kasi, hata kama mnasafisha barabara lakini inaenda mwendo kasi sana, jambo ambalo pia inahatarisha maisha yao. Dereva ni yule yule, binadamu ni yule yule, uwezi ukajua gari ile ni gari, ni chombo cha moto, tairi zinaweza zikafanya, lakini unakuta ni mwendo kasi sana. Kwa nini msipunguze pia kwamba hata kama viongozi nao waende katika mwendo unaotakiwa, na kama kuna sehemu anawahi, kwa nini asiende mapema ili basi avoid ile ajali kutokea mara kwa mara? Ili mnaliangaliaje kamanda? Karibu.
Kwanza niseme kwenye mwendo kasi wa viongozi, labda watu wakiona zinapita hivi wanafikiri kwamba inaenda mwendo mkubwa 140, 160, lakini maximum huwa ni 120, yani kilomita 120 kwa saa. Na kimsingi utaona kwamba huwa tunachukua tahadhari zote katika barabara kuzuia magari kuingia barabarani au kuingia barabarani. Kwa hiyo tunaamini itakuwa salama. Lakini unapozungumzia swala la vyombo vingine vya usafiri, zipo alama ambazo zimewekwa kwa ajili ya kudhibiti mwendo kwa chombo hicho. Kwa mfano labda kwenye makazi inatakiwa asiende kilomita 50 kwa saa, zaidi ya kilomita 50 kwa saa, hata kama hamna alama. Haijalishi kama kuna alama, mradi ni kijiji, kuna watu watakatisha na kadhalika, hatakiwi kwenda zaidi ya kilomita 50 kwa saa. Lakini unapozungumzia malori na mabasi ambao ni zaidi ya tani 3.5 na kuendelea, nao wanatakiwa wasiende zaidi ya kilomita 80 kwa saa, wa maintain hiyo speed ya 8 km per hour. Na hii itasaidia njiani kule. Sisi hatusafishi njia, hatuweki askari kuangalia kwamba mtu asikatisha au gari isiingie ghafla. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba waende kwa mwendo ambao unastahili. Utakumbuka ajali moja imetokea Dodoma kule, kile kihaisi kiliingia barabarani na basi JM nakumbuka lilikuwa kwenye main road, lakini aliingia ghafla. Sasa hiyo basi ilikuwa mwendo kasi sana, matokeo yake yakapinduka, tukapoteza watu. Pale huwezi kusema kama kungekuwa ni msafara, ina maana tungeweka askari tungezuia hilo. Lakini tunasema watembee mwendo unaostahili kwa sababu watafiti wengi wamefanya utafiti wakaona mwendo salama kwa basi ya abiria usizidi kilomita 80 kwa saa. Kwa hiyo ninachotaka kusema hapa ni kwamba swala la kusimamia mwendo kasi kwa mabasi mengine haya ya kawaida au vyombo vya moto vya kawaida lipo kwa mujibu wa sheria, lakini na misafara ya viongozi ina utaratibu wake kama nilivyosema, haitaki kwenda zaidi ya kilomita 120 kwa saa.
Hivi msafara wa viongozi ikifika sehemu ambapo kuna makazi ya watu wanapunguza mwendo
Wanapunguza, sio wanapunguza, kuna askari huwa kuna askari wengi na taarifa zipo.
au mnaweka askari pale? Kwa sababu mimi naona,
Utaona mara nyingi sana kwenye sehemu yoyote ile huwa tunaweka askari na kunakuwa kuna taarifa kwamba kiongozi leo anapita hapa, kuna msafara wa kiongozi anapita hapa. Kwa hiyo askari watajipanga vizuri kuhakikisha kwamba hakuna gari, hakuna mtembea kwa miguu ambaye anakatisha barabara wakati msafara unapita. Kwa hiyo kwa kweli tunachukua tahadhari zote zinazostahili, na ndio maana utaona kwamba hatujapata ajali ya msafara wa kiongozi, ingawa zile za nyuma kama unavyosema haisabishi na mwendo, lakini inatokea. Swala jingine, kwa mfano msafara nakumbuka ule wa Lindi ilipasuka tairi. Sasa hiyo huwezi kusema kwamba ni shauri ya mwendo kasi, lakini ni swala la tairi ambalo wakati mwingine huwezi kutegemea kama litapasuka.
Naibu Kamishna, umezungumzia kwamba mara nyingi nyie hamwangalii takwimu za idadi ya ajali zilizotokea, kwa sababu mtu magari inaweza kuchubana na gari nyingine ikawa tu, mnaangalia sana vifo, madhara. Na kwa mwaka jana 2015 vifo vilitokea 3468 Kwa mwaka huu 2016 tangu Januari tu mpaka sasa hivi Agasti ni watu 2217 wameshapoteza maisha. Kamishna, ili unalizungumziaje? Kwa sababu idadi ya watu 2217 from January mpaka Agasti ni watu wengi sana. Na tukiangalia tu mwaka jana watu 3468 wa Tanzania wote wameondoka. Ili najua wewe ndo mwenye mamlaka katika nafasi hii. Ili unaliangaliaje? Kwa sababu kwa nini hatuwezi kupunguza mpaka tu pengine kutoka Januari mpaka Desemba tuone kwamba hakuna aliyepoteza maisha? Karibu.
Ni kweli usemavyo kwamba kama nilivyosema tunajitahidi sana, na katika mkakati wa Baraza la Taifa la Usalama Barabarani mojawapo ni katika kupunguza madhara ya hizi ajali za barabarani, vifo na majeruhi. Na ukiona kwamba mwaka jana ni watu 3400 na kitu, sasa hivi tuko 2000 na kitu, ina maana kwamba tukifanya vizuri tunavyojipanga kwa hii miezi minne tunaweza tukapunguza idadi ya watu waliokufa, wakabakia wale wale kama walivyo au wakaongezeka kidogo sana, angalau tusifike kile kiwango cha mwaka jana, ndio lengo. Na ukiona kama nilivyosema mwaka 2013 ambao ulikuwa mwaka mbaya kwa ajali 24,000, walifariki watu karibu 4002, watu kiwango kikubwa sana.
Kwa ajali.
Lakini sasa tuko 3400, tunaona kama ni nafuu, ingawa lengo letu kwa kweli tusingependa mtu akafa au kujeruhiwa kutokana na ajali za barabarani. Lakini kuna uzembe ambao unatokea. Kwa mfano, fikiria tu ajali iliyotokea Singida kule Manyoni, mabasi haya ya City Boys, watu wanafanya utani, wanasalimiana, mabasi toka lini yakasalimiana? Matokeo yake
Mabasi yanasalimiana.
huyu anapita huku, huyu anapita huku. Sasa tukapoteza watu karibu 32 pale, walifikia watu 32, kitu ambacho ni kibaya sana. Kwa hiyo niseme yako matukio ambayo sisi kama jeshi la polisi kwa kweli wakati mwingine unaweza kusema ni magumu sana kuyazuia kwa sababu ni uzembe wa madereva. Na tunasema katika vyanzo vikubwa vya ajali ni haya makosa ya kibinadamu ambayo yanachangia karibu 76%. Kwa hiyo ni kiwango kikubwa, na tunaona ili kuliondoa hili ni swala la elimu, lakini pamoja na usimamizi wa sheria. Kwa hiyo mambo haya mawili kwa kweli ndio tunafanya sana katika kuhakikisha kwamba tunapunguza haya madhara ya ajali za barabarani.
Hawa madereva ambao mara nyingi wanakuwa wanasababisha ajali kwa maksudi, kama unavyosema mabasi yanasalimiana. Mimi najua watu ndio tunasalimiana, mahela ujambo si jambo, kamishna shikamoo, marhaba. Sasa mabasi yanasalimiana, pengine hawa kwa nini asilimia kubwa hata wakifikishwa katika vyombo vya sheria tuoni sasa mwendelezo ni wapi? Kwa sababu tunasikia tu dereva fulani alisababisha ajali kwa makusudi, watu wamekufa, amefikishwa katika vyombo vya sheria, lakini baadaye tunakuja tunaona kimya, hatujui kwamba mwendelezo ilifikaje. Na kwa sababu mara nyingi pia ikielezwa wazi kupitia vyombo vya habari, dereva mwingine anaanza kuogopa kwamba kumbe nikifanya kitu fulani sheria itafanya hivi. Kwa nini mara nyingi panakuwepo na ukimya fulani?
Labda nyinyi sasa ni jukumu lenu waandishi wa habari kufuatilia, kwa sababu hamjaenda kwenye chombo cha sheria mkauliza ile kesi imefikia wapi, mkawaambia wananchi, au mkaja kwetu mkatuuliza, kwa sababu sisi hatuna mdomo wa kusema, nyinyi ndio mna mdomo na kuonyesha wananchi.
Lakini pengine kuna wakati kamishna mtuiti
Lakini niseme vile vile niunganishe katika hilo ambao unalosema ni kwamba kwa mara ya kwanza hii kesi ya City Boy ambayo ilisababisha vifo vya watu 32, wale madereva wawili tumewapeleka kwa kosa la mauaji kwa kutokusudia kwa mara ya kwanza kabisa. Huko nyuma tulikuwa tukipeleka kwa sheria ya usalama barabarani sura ya 168 kama ilifanyia marekebisho mwaka 2002, lakini kwa mara ya kwanza tumepeleka kwa jinai kubwa ambayo sasa tunaamini adhabu itakuwa kali sana. Kwa hiyo tusubiri tu chombo cha haki kwa maana mahakama kitatoa maamuzi yake. Sisi sio tunaotoa
sio wasemaji wa mahakama. Turudi kwa majeruhi. Kwa mwaka jana 2015 majeruhi walikuwa ni 9383, na kwa mwaka huu 2016 kuanzia Januari mpaka Agosti majeruhi ni 6421. Je, hawa ndugu zetu wanaopata ajali wanajeruhiwa, wengine wapata vilema vya kudumu, hawa wahusika wa vyombo vya moto, kuna wakati wanawahudumia hawa ndugu zetu?
Sisi kama jeshi la polisi kwa kweli huwasaidia sana pale ambapo tunafikia kuweza, kwa maana kwa mfano kuwapa hata fomu zile zinazohusika kwa ajili ya madai ya bima, PF 90, PF 105, ramani, kopi ya leseni, sisi tunawapa. Lakini hata vile vile husaidia hata kuwapa claim form kwa ajili ya madai ya bima. Sasa inapofikia hapo wanakwenda kwenye shirika husika kwa ajili ya kupata zile fidia au gharama ambazo wanastahili kwa mujibu wa sheria. Lakini niseme wazi kwamba upo usumbufu mkubwa wakati mwingine unatokea kwa baadhi ya makampuni ya bima, ambapo sisi kwa kushirikiana na TIRA, kwa maana hawa ndio wasimamizi wa bima hapa nchini, kufuatilia na wananchi wanapokuja Kuchukua hatua. Kwa mfano hiyo hiyo swala ambayo tumezungumzia, swala la City Boy, jana kuna mwananchi mmoja amekuja akilalamika kutopata haki yake kutokana na ndugu yake mmoja alifariki katika ile ajali. Nikawasiliana na wenzetu wa TIRA, wamempa maelekezo, kwa hiyo tunamsaidia. Kwa hiyo kila mtu anayekuja kwa kweli sisi huwa tayari kabisa kumsaidia.
Lakini mnatoa elimu kwa jamii kuelewa kwamba iwapo akipata changamoto anapaswa kwenda wapi, kwa sababu wananchi walio wengi hawana elimu hiyo. Anaona tu kwamba pengine ndugu yake ameshapoteza maisha, yeye amebaki na kilema, watu wengine wale wahusika wakubwa matajiri wanaanza kuwasumbua, mtu anasumbuliwa, but anasema basi ngoja niache. Elimu mnatoa pengine, Kamishna Mpinga, kuweza kuhabarisha umma kuweza kujua hilo?
Kwa kweli tumekuwa tukitoa elimu na wenzetu wa TIRA wamekuwa na vipindi kadhaa kwenye radio na TV, lakini nishukuru kwamba wananchi wengi chochote ambacho wanakiona huja jeshi la polisi, ambapo na sisi kwa kweli wakati wote tuko tayari kuwasaidia kwa lolote, hata kama sio eneo letu, lakini tunajua namna gani ya kumwasiliana na anayehusika au mtu anayehusika kwa ajili ya kumsaidia yule mwananchi. Tumekuwa tukifanya hivyo kila siku.
Na mtazamaji, kama ndo unajiunga pamoja nasi, unatazama kipindi cha dakika 45, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumatatu saa 3 kamili usiku tunakutana, lakini pia unaweza ukatusikiliza kupitia Radio One Stereo. Mimi naitwa Sam Maela na leo nimepata nafasi ya kuzungumza na mkuu wa kikosi cha usalama barabarani, naibu kamishna wa polisi Mohamed Mpinga, ambaye tunazungumza naye mambo mengi. Swala la ajali ni swala ambalo limetokea sana. Kuna ndugu zetu wengi ambao tumewapoteza katika ajali mbalimbali, na hili ni jambo ambalo tusipoliangalia sisi wa Tanzania kiukweli tutaendelea kuumia au kupoteza maisha. Ajali zinatokea, lakini naibu kamishna anasema kwamba pengine mengine pia ni makosa madereva kufanya utani barabarani, kuendesha kwa mwendo kasi, na sisi tumeona tumuite hapa ili pengine akizungumza hivi basi Watanzania wengi tukifuatilia tunapata elimu ili tuweze kupunguza idadi ya vifo, idadi ya majeruhi na hata ajali. Ikiwezekana tuje tufikie kwamba Tanzania ambayo haina ajali kabisa. Pengine mikoa iliyoongoza kwa ajali kwa mwaka jana ilikuwa ni mkoa wa kipolisi Ilala kwa ajali 1431, mkoa wa kipolisi Temeke 1420, mkoa wa kipolisi Kinondoni ajali 720. Kwa nini mikoa hii ya Dar es Salaam imeongoza kwa Tanzania nzima kwa ajili ya mwaka jana tofauti na miaka mingi, mikoa mingine? Tatizo ni nini?
Kwanza niseme ukiangalia hizo takwimu na hizi takwimu ni karibu kwa muda wa kipindi kirefu. Mkoa wa Dar es Salaam peke yake unachangia ajali za nchi nzima takriban asilimia kuanzia asilimia 40 mpaka 42, inacheza pa 40 mpaka 42 Dar es Salaam, yani hiyo mikoa mitatu ya kipolisi.
Jiji la Dar es Salaam tu. Yeah, mikoa mitatu ambayo iko Dar es Salaam.
Kwa hiyo niseme ni kweli kwamba hilo tatizo lipo. Lakini vile vile ukiangalia Dar es Salaam inachangiwa vile vile na idadi ya magari yaliyoko hapa Dar es Salaam, kwa sababu inasemekana inabaki karibu asilimia 60, 50 mpaka 60 magari yanabaki Dar es Salaam, hasa ya madogo, na watumiaji wanakuwa wengi, uzingatiaji wa sheria unakuwa kwa kiwango chini. Kwa hiyo utakuta kwamba hata matukio ya ajali yanakuwepo, ingawa labda sijui takwimu sijaangalia vizuri, unaweza kuangalia upande wa vifo, madhara yanakuwaje, vifo na majeruhi itakuwaje.
Naona hata kwa mwaka huu 2016 mikoa ambayo imeongoza kwa ajali mwaka huu ni Pwani watu 1609, Kinondoni tena 1471 na Temeke tena ni ajali 984. Tena imetajwa Temeke ipo na Kinondoni ipo. Kwa nini Dar es Salaam na wakati pia askari wako wengi hapa ndo makao makuu ya kikosi cha usalama barabarani. Kwa nini hamjikiti zaidi kuhakikisha kwamba hii mikoa ya polisi ya Temeke, Kinondoni na Ilala mnapunguza hizi idadi ya matukio ya ajali ili tuone kwamba pengine Dar es Salaam pia haitajwi sana? Karibu.
Hiyo ni changamoto kama wanavyosema, na sisi kama jeshi la polisi tunajitahidi sana, na katika mkakati wetu ambao wa Baraza Taifa la Usalama Barabarani, jambo nyingine ambalo tunaangalia ni kuainisha black spots, yani maeneo ambapo ajali zinatokea sana, na kwa maana katika kuainisha basi tujikite katika maeneo hayo katika kudhibiti ajali. Na kwa kweli tunawapa umuhimu mkoa wa Dar es Salaam kwa sababu tutakapofanikiwa kupunguza ajali kwa kiwango kikubwa Dar es Salaam, ina maana kwa nchi nzima tutapunguza na hata madhara yake. Kwa hiyo ndio maana utaona sasa hivi askari wa jiji la Dar es Salaam mikoa yote mitatu tumeelekeza kuwa wakali sana. Hata kama wewe tukikamata ni abiria hujavaa kofia ngumu, lazima tukuweke ndani, ukae siku ya pili mahakamani. Wewe ni abiria lakini sio bodaboda na wewe utakaa ndani kwa sababu
Sio dereva. Na sasa hivi abiria wanavaa vizuri kweli, kamishna?
naona amebadilika sana sasa hizi wanavaa sana sasa hivi abiria, Na kwa kweli tunachukua hatua kali, na hii imesaidia sana kuwadhibiti au sasa kuwa na woga wa kuvaa kofia ngumu. Na kwa kweli hili tutachukua kwa uzito mkubwa.
Lakini watu wengine pia wanasema kwamba kofia zile zingine ni chafu, zingine zinanuka na kuambukizana magonjwa. Ili mnaliangalia kweli?
Kama wewe unatumia bodaboda, hizi helmet sio bei kubwa, haizidi shilingi 15,000. Nunua ya kwako unavaa, kila ukitaka kupanda vaa.
Unavaa.
Kama wanavyofanya wenzetu kule visiwani Zanzibar. Kila mtu anayetaka kupanda boda, wanaita kipando sijui. Si ndio? Anachukua na helmet yake anavaa. Sasa na hapa lazima, vinginevyo ni bora wewe upate chawa, lakini utapata ajali kichwa chako kisipasuke. Hiyo chawa, ugonjwa wa chawa tutatibu, lakini kichwa hicho kimepasuka, tutapata wapi tiba yake?
Huwezi ukapata tiba.
Huwezi kupata tiba. Vinginevyo kwa kweli kama hutaki kupanda kuvaa kofia ngumu, basi ni bora usipande boda boda.
Usipande boda boda. Pengine turudi kwenye idadi ya vifo tukiwa tunaelekea mwishoni. Mikoa iliyoongoza kwa mwaka jana, Mbeya imetajwa watu 334, Morogoro 321, Pwani 217 kwa mwaka jana. Kwa mwaka huu 2016 mikoa iliyoongoza ni mitatu. Pwani tena imetajwa watu 146, Mbeya imetajwa tena watu 144, Morogoro imetajwa tena watu 143. Mikoa hii kwa nini inaongoza? Mwaka jana imeongoza katika tatu bora kupoteza watu sana, na mwaka huu pia kutoka Januari mpaka Agasti pia wanaongoza. Nini mnachofanya kuhakikisha kwamba mikoa hii mnatoa elimu ili pengine mweze kupunguza vifo vya watu wanaotokea katika mikoa hii mitatu? Karibu.
Kwanza niseme ukiangalia hii mikoa yote ambayo umeitaja ni mikoa ambayo ina stretch kubwa highway. Morogoro, Pwani, Mbeya ni sehemu kubwa ambayo ina eneo kubwa sana la barabara kuu ambapo ndio matukio mengi yanatokea, na ndio maana unaona matukio ya vifo wanaongoza kwa nchi nzima. Lakini tunakuja na dhana ile ambayo nimesema kwamba tunachoangalia pamoja na mikoa hii ajali zilikuwa chache. Dar es Salaam ajali zikawa nyingi, lakini bado madhara ni makubwa. Watu waliokufa naye tumepoteza watu wengi. Kwa hiyo tunachosema tunataka kulenga kupunguza idadi ya vifo. Na kwa mikoa hii tumesha kwa kutekeleza huu mkakati ambao tumeusema wa baraza, tunaamini kwamba utasaidia kupunguza idadi ya vifo ambavyo vimetokea katika hii mikoa. Kwa hiyo kwa kweli tumesha kujipanga, na bahati nzuri wakati tuko katika wiki ya kwa usalama barabarani kule Geita, nimefanya kikao na maratio na hili tumelizungumza sana. Na hata hii mikoa ambayo ina matukio sio mazuri, vifo namna hii, tumezungumza wachukue hatua makusudi kabisa kuhakikisha kwamba wanadhibiti hii hali ya kuendelea kupoteza Watanzania kutokana na ajali za barabarani.
Kamishna, turudi kwenye swala la bodaboda, pikipiki. Hili ni swala ambalo limeonekana watu wengi wanapoteza sana maisha sana bodaboda. Kwa 2015 ajali zilikuwa ni 2626, vifo ni 934 na majeruhi ni 2370. Na mikoa iliyoongoza kwa ajali ni Temeke, Ilala na Ruvuma. Kwa mwaka huu 2016 ajali zimetokea 1809, vifo ni 599 na majeruhi ni 1532. Mikoa iliyoongoza Ilala, Temeke, Kinondoni. Kwa nini mikoa hii pia inaongoza? Ruvuma imetajwa kule, lakini kwa mwaka huu Ruvuma haijaonekana.
Hiyo inaonekana.
Bado mikoa ambayo ya Dar es Salaam inatajwa. Tukizunguka kila sehemu tunakuta kuna askari amesimama pale na anatakiwa afanye kazi kwa uadilifu. Bodaboda wanapita. Nini kinasababisha? Na kuna wengine wanasema, kamanda, kwamba bodaboda nyingi maaskari wako nao wanamiliki bodaboda.
Maaskari kwa hiyo ndio wanakufa sana.
Kwa hivyo wanaweka tu madereva tu, we pita, we pita, pita. Sasa hii pia inaonekana kwamba kuna wengine wanavunja sheria kwa sababu mabosi wao ni maaskari wenyewe.
Hilo sio kweli, kwa sababu ukiangalia hatua ambazo tunachukua sasa ni kali kwa mtu yoyote. Na bahati nzuri tumeanzisha utaratibu mwingine wa kupiga picha. Sasa picha sidhani kama itachagua hii pikipiki ya askari inamilikiwa na askari au ya raia au ya nani, kwa sababu baadaye tunafuatilia na kuweza kuchukua hatua. Kilipita tumepiga picha karibu pikipiki 87 ambazo zimepita taa nyekundu, hajavaa kofia ngumu, mishikaki na kadhalika, karibu 87 hivi.
87.
Kwa hiyo tumewasiliana na wenzetu wa TRA watupe, ingawa bahati mbaya sana taarifa ambazo tumezipata ni kwamba tunapata wamiliki wao ni haya makampuni ya Kichina ambayo yameuza hiyo pikipiki. Ina maana wale walionunua hizo pikipiki hawakubadilisha ule umiliki, lakini bado tutaendelea kufuatilia kuhakikisha kwamba tunachukua hatua kali. Niseme kwa nini Dar es Salaam?
Kwanza kama nilivyosema, idadi ya vyombo hivi ni vingi, na wale ambao wanaingia barabarani kwa ajili ya biashara vile vile tunaamini hawajapata elimu sawa sawa, hawajakwenda shule, na hata tunapofanya ukaguzi mara nyingi tunaona wengi idadi yao kubwa kwa kweli hawana leseni. Kwa hiyo ni changamoto kubwa ambayo tunayo, ingawa tunachukua juhudi ya kushirikiana vyuo vya udereva kwa mfano AAT kwa ajili ya kutoa mafunzo au Future na APEC kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa bodaboda, lakini bado kwa kweli hatujafanikiwa kuwabadili.
Hawana leseni.
Ni changamoto kubwa, tunaenda taratibu, na hata ukiangalia takwimu za ajali za pikipiki, pamoja na kwamba madhara ni makubwa, lakini bado tunaona kuna mwelekeo inapungua. Bado juhudi tufanye, kwa sababu kwa kweli ni changamoto kubwa hata kwetu na kwa taifa kwa ujumla.
Kuna wakati mliweka utaratibu kwamba bodaboda kwa hapa jijini Dar es Salaam kwamba wasiingie katikati ya jiji la Dar es Salaam, lakini mimi nawaona bado wanaingia na kuna askari, au mmewaruhusu sasa hivi wanaingia tu?
Hilo niseme linafanyiwa kazi. Ni kweli kwamba wako ambao wanaingia, lakini tulichosema ni kwamba wasiweke vituo katikati ya jiji kwa sababu itakuwa vurugu. Na swala jingine ni kufuatilia wale ambao wanaweza kuingia wakaenda kutekeleza uhalifu, ndio kubwa ambalo tunaliangalia katika kudhibiti bodaboda.
Na kuna watu ambao mlishawahi kuwakamata ambao wanajihusisha na uhalifu. Maana mimi kuna siku moja niko pale tu Mnazi Mmoja pale nimeshuhudia tu daladala iko pale imesimama iko kwenye foleni, mwingine bodaboda kuna mwenzake yuko huko amepakia tu vizuri, kama anapita tu akachomwa tap, alafu baadaye ndio watu wakapiga pale kelele nini na nini, bodaboda akakimbia akamwacha yule wa nyuma yule.
Akachomoa. Okay.
Na akasema nimetokea Keko sijui nini, akapelekwa kituo cha polisi. Lakini sasa anasema kuna wangapi ambao mmewakamata mkawafikisha katika vyombo vya sheria, pengine kamishna tuweze kujua ili tujue kwamba pia na nyinyi mnafanya kazi, kwa sababu wengi wanahusika zaidi na uhalifu. Karibu.
Niseme wako na kama tukitafuta data kwa kamishna wa kanda, kwa sababu ndio anahusika katika hilo pamoja na vijana wake wasaidie na watu intelligence. Iko idadi kadhaa ya bodaboda waliohusika na uhalifu wamekamatwa na kuchukuliwa hatua za kisheria. Wapo idadi kadhaa.
Unadhani kwa nini bado hii hali inaendelea? Tatizo ni nini? Ni kwamba ni vijana wengi hatuna ajira, au ni tatizo ni ile hulka ya mtu kwamba nimeshazoea kuwa nina ile najisikia ile roho ya kuiba, ya kufanya kitu fulani? Tatizo bado ni nini? Kwa sababu wengi tunaona tu wanachofanya kistahili. Mama anapita pale, mama mtu mzima tu unafanya hivyo, unamnyofoa na unaondoka na bodaboda. Tena siku hizi wanajitikisa hivi, akishaondoka anajitikisa hivi huyo. Kwa nini bado wanaendelea? Ni tatizo nini? Hamwezi mkatafuta namna pengine kuzungumza na vijana kwa kila mkoa au kila wilaya ili pengine kutoa elimu vizuri, naweze kujua madhara, waweze kufahamu madhara ya wizi?
Alafu niseme hilo tunalizungumza katika swala la kutoa elimu. Kwa mfano ninayo ile mashindano yangu yanaitwa Mpinga Cup ambayo kwa mfano sasa hivi tunafanya yanahusisha mkoa wa kipolisi wa Ilala. Ziko timu takriban 130 wameshacheza awamu ya kwanza, sasa hivi zibaki timu 64 na tunaenda kidogo kidogo kupunguza mpaka tutapata mshindi. Lakini tunachofanya kabla mashindano ya mpira kwa mguu, tunakaa nao wale bodaboda na kuwapa elimu ya usalama barabarani, lakini pamoja na kuasa mambo mbalimbali waachane nayo, ikiwa pamoja kwa mfano kujihusisha katika uhalifu, kujichukulia sheria mkononi, tunalisema sana, lakini vile vile kuwatambua hata wale wabaya ambao wanaweza kuwadhuru wao au kuwatumia katika mambo ya uhalifu. Kwa hiyo haya yote tunayafanya katika tunapowakusanya na kuwapa elimu ili waweze kuwa raia wema, lakini vile vile hii biashara yao wanaofanya iweze kuheshimika, watoe huduma bora kwa abiria wao, lakini mwisho wa siku vile vile tupunguze madhara yanayotokana na ajali za pikipiki.
Kuna kero fulani inawasumbua sana Watanzania. Naibu kamishna, tusaidie. Unakuta gari na sauti fulani ikipita sauti fulani ya kushtua, kama mtu ana pressure anaweza akaanguka, au pikipiki pia kuna tabia fulani wanaweza kama barabara, yani kama vile wanafanya na mchezo barabarani, unaweza ukashangaa wanashindana, wanafanya nini. Ile mnaidhibiti kwa sababu inaendelea na magari kama haya. Kwa nini yasiwe tu magari yanaunguruma kawaida, inashtua mtu ikapita pale, mtu anaweza kadhani kama kuna pengine kuna mtu amepiga risasi pale. Ili mnaliangaliaje?
Kwanza hilo ni kosa kwa mujibu ya sheria ya usalama barabarani sura ya 168 kama ilivyo mapitio mwaka 2002. Ni kosa kabisa kuweka au kupasua exhaust wakati mwingine wanafanya, na tumekuwa tukifanya operation usiku, tumeanza kuwakamata na vile vile hata imetokea tabia nyingine ambayo ni mbaya na nimeshatoa maelekezo nayo tuidhibiti, ni swala bodaboda na bajaji kuweka ving'ora Anapita nyuma anaanza kupiga, utafikiri ni msafara, kumbe ni bodaboda au ni bajaji. Kwa hiyo hilo nalo ni kosa ambalo tumeanza kulidhibiti hasa katika jiji la Dar es Salaam.
Mwisho kabisa, naibu kamishna wa polisi Mohamed Mpinga, hivi karibuni niliona tu kwamba jeshi lako limekusanya fedha kwa ajili ya makosa ya barabarani kama bilioni 28.4.
Kwa miezi 6.
Hii ni kwa miezi 6 tu kutoka Januari mpaka Juni mwaka 2016.
Juni.
Watu wakapongeza kwamba bilioni 28.4 ni nyingi sana. Watu wakaanza kujiuliza hii inatupa picha gani? Ni kwamba sasa askari wako amejikita ku collect hii vizuri, au kwa sababu sasa hivi mmewapa zile nini kwa ajili ya maana zamani walikuwa wanaandika tu kwenye karatasi, wengine wanaosema kwenye ana daftari lake anaandika pembeni. Nini kilichosababisha bilioni 28.4 kuweza kukusanya kwa miezi 6 tu, fedha ambayo inaonekana ni nyingi sana?
Kwanza niseme labda niwapongeze askari wangu kwa juhudi wanazofanya, kwa sababu hizi ni juhudi za askari wenyewe, kwa maana kuendelea kukamata makosa mengi kadri inavyowezekana, na hasa wale wanaofanya makosa. Na kwa kiashiria hii ni kwamba ipo idadi kubwa ya watu wanafanya makosa ya usalama barabarani ambao huko nyuma labda walikuwa wakamati. Sasa hivi tumeanza kuwa wakali na sisi kwa kweli wala sio sehemu ya maana, wakati mwingine tumekuwa tukilaumia kwamba sisi tumebadilika kuwa mamlaka mapato na hapana. Sisi tunakwenda kwenye kukamata makosa. Makosa yanapokuwa mengi na fedha zinakuwa nyingi, lakini sisi kwa kweli tunalenga kudhibiti makosa. Na utaona kwamba hizi mashine kama ulivyosema ni kweli kwamba zimesaidia kuongeza urahisi, kwa sababu sisi hakuna tena malumbano. Atakudai leseni, ataandika patikula zako, ataingiza, atakupa risiti, unapewa muda wa siku 7 ulipe. Unalipa. Kwa hiyo mapato yanaongezeka kwa sababu hata ule waraka wa kutumia hizi mashine imesaidia sana hata kuongeza hizi notification au makosa ambayo yanakamatwa kwa barabarani.
Mwisho kabisa mwisho kabisa, naibu kamishna wa polisi Mohamed Mpinga, maaskari wako wengine nao wanadaiwa baadhi yao wana viburi na wengine wanafanya kazi vizuri sana. Kuna kijana hapa yupo maeneo ya Bamaga hapa, mara nyingi amekuwa akifanya kazi vizuri. Kuna mwingine anafanya kazi akiwa legelege, sawa, ile kazi ni ngumu, watu wanachoka. Lakini kuna mwingine anafanya kazi mpaka unasema huyu anaipenda kazi yake. Mtu akipita tu pale anasema kweli, unaona anavuta anavuta anavuta, akiona kama unaendesha taratibu na ameshakwambia njoo, anakuambia vipi, anavuta. Lakini kuna wengine unaweza kukuta foleni anavuta upande mmoja, hata kuna msafara anavuta tu upande mmoja, huku mnakaa zaidi ya dakika 45 50, mkimwambia vipi jamani, tuangalie na sisi huku, ndo umechochea sasa, anaonyesha kiburi kwamba yeye sasa ndo yuko pale. Hawa kwani amzungumzi nao? Kwa sababu kuna wakati sasa askari yuko pale kutuongoza sisi, sio kuwa kero kwa Watanzania. Ili unalizungumzaje?
Kwanza niseme wafanya kazi kwa weledi wanapokuwa maeneo yote, na kama unavyojua mtu anapofanya kazi hawezi wote wakafanana, mwingine lazima atafanya kazi vizuri zaidi. Hata wewe unapoendesha kipindi cha dakika 45, sijui tumlete nani hapa baada yako, si ndio? Kwa nini mkurugenzi anasema wewe dakika 45 ndio uendeshe? Anaona na uwezo wake. Kwa hiyo na sisi tungependa, kwa mfano unasema wote wafanye sawa sawa, na sisi tungependa basi hapa awe mwingine na aendeshe kipindi hiki kama wewe dakika 45 au sio? Sasa kwa hiyo nasema kwa askari wetu vile vile tunatambua kwamba wako ambao wanafanya vizuri, na katika mkakati wetu tumeingiza hilo la kutambua askari ambao wanafanya vizuri tuwazawadie. Kwa hiyo inafanya motisha kwa wale ambao wanaendelea kufanya vizuri, lakini itavuta na wengine kufanya kama fulani. Lakini wale vile vile wanaofanya vibaya tuwachukulie hatua, kwa sababu hatuwezi kukaa na wazembe katika jeshi katika utendaji wa kazi.
Nitafurahi sana wale ambao sisi tunaona wanafanya vizuri wakizawadia, inakuwa ni vizuri, kwa sababu mtu akifanya vizuri unampa nguvu fulani, hata kama hujampa chochote.
Kuwapa zawadi,
Unaposema tu kwamba Sam Maila umefanya vizuri, kuna nguvu fulani inapata ambayo ya kuendelea kwamba kumbe kile ninachokifanya jamii inakiona.
kuna nguvu fulani unapanda kwa zawadi. Inakiona kweli.
Nini ambacho nawaambia Watanzania hasa wanaotumia barabara zetu, madereva na abiria nao, kwa sababu mnaweka namba, unasema kuna namba mnaweka katika mabasi, lakini wengine nao hawapigi zile namba, wengine nao wanamwambia dereva endesha, tunataka kuwahi kufika.
Yeah.
Nini ambacho pengine unawaambia kwa sekunde kadhaa? Karibu.
Mimi niseme tu kwamba huu ni mwezi wa 10 na sisi kama jeshi la polisi tumeanza kujipanga vizuri kwa ajili ya sikukuu za mwisho wa mwaka, lakini vile vile itafuata kampeni mbalimbali ikiwepo pamoja hata mabalozi wa usalama barabarani watakuwa na kampeni yao ya abiria paza sauti. Kwa hiyo itahamasisha abiria kutoa taarifa. Lakini niseme vile vile kwamba Sasa hivi tuwaombe watumiaji wote wa vyombo vya moto kufuata sheria na kanuni za usalama barabarani. Tutakuwa wakali katika nchi nzima. Kwa mfano tunasema wale ambao hawatavaa kofia ngumu, hata kama ni abiria, sisi tutakuweka ndani, tukupeleke mahakamani. Kwa hiyo ni wataki wananchi kuhakikisha kwamba wanafuata sheria. Hata wale wanatanua hapa katika jiji la Dar es Salaam, vile vile kwa kweli sio swala la kulipa fine. Tutakuweka ndani, siku ya pili tukupeleke mahakamani. Tunataka kwamba sheria na kanuni zote zifuate kama kawaida.
Nikushukuru sana Naibu Kamishna wa Polisi Mohamed Mpinga.
Asante sana. Asante. Asante sana.
Endelea kupiga kazi.
Asante sana, nashukuru sana.
Watu wanakufurahia na wanazungumza vizuri, kwa hivyo endelea kupiga kazi na hata vijana wako nao wanakuzungumzia vizuri, kwa sababu nadhani unawapa ushirikiano vizuri, unazungumza nao.
Nashukuru sana.
Ukiona vijana wengine unaona wanamchukia mtu unajua, lakini wewe kwa hivyo tukupongeze. Asante sana.
Asante sana. Asante, nashukuru sana.
Mtazamaji, tumefikia tamati ya kipindi cha dakika 45. Nikushukuru sana kwa kuweza kuangalia kipindi hiki kupitia Super Brand Afrika Mashariki ITV, ambaye mimi inaniweka hapa mjini Sam Mahela. Lakini asante sana yule ambaye anafuatilia kupitia Radio One Stereo. Leo tulikuwa tunazungumza na naibu kamishna wa polisi Mohamed Mpinga ambaye ni mkuu wa kikosi cha usalama barabarani. Swala la ajali ni swala ambalo linatokea sana hapa nchini kwetu Tanzania, na ndugu zetu wengi wanapoteza maisha. Ukiona tu mwingine anaweza kuambia mimi nimebaki yatima kwa sababu baba alikufa kwenye ajali, mama alikufa kwenye ajali. Ni jambo ambalo linatia huzuni sana. Lakini pia ni sisi wa Tanzania tufuate basi yale ambayo tunaelekezwa na viongozi wetu kama wakina Mohamed Mpinga, ili basi tuweze kufuata zile sheria za barabarani na tuweze kuendesha kwa mwendo ambao unatakiwa, tusiovertake kama inavyotakiwa na tusifanye mizaa tukiwa barabarani. Nakushukuru sana kwa kuweza kuangalia ITV na kusikiliza Radio One Stereo. Naitwa Sam Mahela, asante na nikutakie tu utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea na kusikiliza Radio One Stereo pia. Kwaheri.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.
ITV pia inapatikana kupitia satellite Intelsat 906, frequency 3643 MHz, Symbol 8545, Mega Simbo FEC 2 ya 3, polarization horizontal.
ITV Super Brand Afrika Mashariki.